Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema tena siku ya leo tunapoendelea kutafakari kwa habari ya ndoa, lakini pia kufanya maombi. Na anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa Huduma ya Madhabahu ya Kristo. Kwanza tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru, wewe ni mwema, wewe ni mwenye fadhili. Tuko mbele yako kwa toba katika damu yake Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunaomba Baba, tunapolitafakari neno lako na tunapoenda kulikiri jina lako, tupate kibali cha kwako kupitia damu ya Yesu. Mimi pamoja na wenzangu wote tunapoungana kwa jambo hili, tunaomba Baba, wewe mwenyewe ukajitwalie sifa na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, katika kile kipindi cha kwanza kabisa nilianza kwa kusema kwamba ndoa ni mahusiano ya watu wawili wa jinsia ya kike na kiume yaliyoanzishwa na Mungu. Ndoa imeanzishwa na Mungu. Na nikawapa mistari ya Biblia katika kitabu cha Mwanzo 1:26 na 27 ambacho kinasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo nilianzia hapo kwamba Mungu aliumba jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Hapo ndipo ambapo jinsia zilianzia, na Mungu anaongea kwamba huo ndio mfano wake. Mfano wa Mungu ni mwanamume na mwanamke. Alafu kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ukienda pale kwenye mstari wa tuanzie 21 mpaka 25, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Kwa ni na kuonyesha tu, kwa sababu kuna watu wanaamini kuna ndoa siku hizi za jinsia moja. Unakuta wanaume kwa wanaume wanaoana, ama wanawake kwa wanawake wanaoana, na mmoja pale anaitwa mume na mwingine anaitwa mke. Kwenye Mathayo 19, nataka nikusomee pia Mathayo 19 mstari wa 3 mpaka wa 6. Mathayo 19 mstari wa 3 mpaka wa 6 anasema hivi. Anasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu akimwambia, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Haleluya! Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Nilikuwa tu nafafanua ya kwamba ndoa ni ya watu wa jinsia mbili tofauti, mwanamume na mwanamke. Lakini kwa sababu ya ukengeufu, kwa mfano Yesu anaendelea pale chini, anasema ule mstari wa 7, wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya taraka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Kwa hiyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo, na ngoja nikueleze kitu, unaelewa sasa hivi kwa sababu ya maendeleo na mchanganyiko na kupofuka kwa wanadamu, kuna watu kabisa wa jinsia ya kiume ambao huwa wanaenda kufanyiwa ukarabati ili wawe wanawake. Kwa hiyo anaweza akaenda kule Akachomwa sindano zile zenye hormones za kike na akafanyiwa operation sehemu zake za siri, afu ikawekwa sehemu ya kike kabisa. Hizo operation na hizo surgery zinafanyika kabisa, na unaweza kaambiwa kabisa huyu kwamba huyu mtu alikuwa mwanaume zamani, lakini alikuja kujibadilisha jinsia, na wameshafanya utafiti na wamesha, yani wao watu, yani sasa hivi tutaendelea kuishi katikati ya jamii ambayo wavulana wametengenezwa, wamekarabatiwa mpaka kuwa wakawa na sura na muonekano na maumbile ya kike. Kwa hiyo nataka uone hiyo. Lakini kwenye ulimwengu wa roho bado ile jinsia itakuwa ni ya kiume ama ile jinsia itakuwa ni ya kike, hata kama ukibadilisha mwili. Mwili sio unaoamua kwamba hii jinsia ni ya namna gani. Sasa mume ama mwanamume yeye ni roho. Tafsiri yangu ya kwanza kabisa nilisema mwanamume ni roho. Halafu nikaja nikasema mwanamke ni roho. Nikasema hivi, mwanamume ni roho inayobeba mbegu. Na mbegu pale ni kama mtaji, ni mtaji. Mbegu inaweza kawa ni wazo. Mwanamume ni roho. Roho, mtu mmoja aliniuliza roho ni nini? Kwa hiyo roho ni asili ama chanzo cha uzima ama uhai. Roho ni asili ama chanzo cha uzima ama uhai, na inafanya kinakuwa endelevu. Roho ni zaidi ya mwili. Roho ni endelevu hata kama mwili ukifa. Roho inabeba kusudi kubwa zaidi, yani maono na utume. Roho inabeba kusudi kubwa zaidi, yani maono na utume. Na hapo naweza nikakuonyesha kitabu cha Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza, anapo ule mstari wa 26 mpaka mstari wa 35, afu tutaruka kwenda 38. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Mungu ni roho. Alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Angalia, huyu ni malaika na malaika ni roho. Mungu ni roho, malaika ni roho. Ambacho walimpelekea Mariamu, walimpelekea kauli, walimpelekea neno. Malaika akamwambia Mariamu, usiogope, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba. Hayo ni maneno tu, na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Nataka uone hiyo, litakuwaje neno hili, maana sijui mume. Yani lazima nikutane na mtu mwenye kiwiliwili kama mimi. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Mstari 38. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Malaika ni roho. Alichokuja nacho, alikuja na ujumbe, maneno. Ndio maana nimesema kwamba mwanamume ni roho inayobeba mbegu. Kwa hiyo kwa huyu malaika mbegu ni haya maneno aliyoyasema kwa Mariamu. Unaona? Kwa hiyo sio mbegu kwa namna ya kwamba kama mbegu punje ya muhindi ama maharage, ni zaidi. Yaani mbegu hii tunayozungumzia ina ndani yake ina maono, ndani yake ina kusudi, ndani yake ina, ndio maana malaika anamwambiaje? Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Kwa hiyo kale kambegu kalikoingia tumboni kwa Mariamu, ndani yake kalikuwa kana maelezo yote haya, na kwa hiyo kalipotoka nje kutembea kanajua nini kanachotakiwa kufanya. Kale kambegu kanakuwa na kila kitu ndani. Ndio hako kakatokea Yesu, na Yesu akawa anajua nini cha kufanya. Kwa hiyo ramani Ramani ya maisha ya Yesu ilizungumzwa kabla hata mimba haijatungishwa. Kwa hiyo napozungumzia kwa habari ya mwanamume kama roho inayobeba mbegu, tafsiri yangu ni kwamba, yani sizungumzii mbegu tu ya kuzaa watoto, lakini nazungumzia tu pia kwamba mwanamume anapaswa awe na mawazo ambayo hayo mawazo yatakuja kujitokeza kwenye mwili, kwamba anakuwa na ndoto, anakuwa na ndoto, anakuwa na jambo. Akiwa na hilo jambo sasa, kama hapa Mungu alivyofanya akamshirikisha Mariamu. Sasa hebu tuchukulie kwamba Mungu ni mume, Mariamu ni mke. Kwa hiyo Mungu amepeleka neno lake kwenye tumbo la uzazi la Mariamu, lakini Mariamu naye ilitakiwa akubaliane na hicho kitu. Ndio maana akasema Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Kwa hiyo Mungu hapa alisema huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa mkuu, huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa mfalme, huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa hivi. Kwa maana nyingine nilichokuwa nataka kusema kwamba mwanamume kabla ya kuzaa angekuwa anamuomba Mungu kwamba Mungu Baba, natamani nipate mtoto. Sasa wewe Mungu Baba una ajenda gani huko mbinguni kwa habari ya mtoto? Majira haya wewe Mungu, kwenye majira haya ungetamani nini? Tanzania unataka huyu mtoto aje afanye nini? Wewe Mungu huko mbinguni una kiu gani? Una ajenda gani unataka ije itekelezwe hapa duniani? Kwa hiyo mwanamume angeweza kufunga na kuomba ili kumpata huyo mtoto. Kwa hiyo yani ndio kitu ambacho nazungumzia kwamba sio tu kuzaa mtoto bora liende. Unaona, unamuomba Mungu kwamba natamani nipate mtoto, lakini je, ulimwengu wa roho unatamani nini Tanzania dakika hii? Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura, ngoja nisome ile sura ya kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza ni kisa kizuri sana cha huyu mama. Anasema, nianzie Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari nianzie mstari wa 9 mpaka mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 17. Anasema hivi: ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu, sio moyo wangu, roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Sasa sikiliza, wakati Hana anatamani awe na mtoto, Mungu naye alikuwa anatamani awe na mtumishi mwaminifu atakayesimamia hekalu, atakayesimamia kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu naye anataka mtoto na huyu mama naye anataka mtoto. Kwa hiyo huyu mama akatamka kitu ambacho ulimwengu wa roho ulikuwa unakitaka. Na huyu Eli huyu alikuwa ameshaanza kukengeuka pamoja na watoto wake. Eli alikuwa ameshakengeuka na watoto wake. Ile Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yoyote alipotoa dhabihu, wao walikuwa naenda huko nani, na baba yao waliambiwa. Lakini mstari wa 22, basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Yaani alikuwa wanafanya zinaa pamoja na wale wanawake watumishi wa mahali pa Mungu. Unaona? Kwa hiyo lakini sasa nilichokuwa nataka uone kwamba Mungu alikuwa anaona kwamba pale kanisani, ama niseme kwa tafsiri sasa, pale kanisani wale watumishi wote wanaotumika sio waaminifu.
Sasa na huku kuna wanandoa ambao nao wanatamani wapate mtoto. Maombi ya kuomba, baada ya kusema Mungu naomba unipe mtoto kwa mawazo yako, wewe muulize Mungu kwamba mbinguni, mbingu zinatamani nini sasa? Zinatamani mtu wa namna gani? Halafu sasa ndio naomba, unamwambia Mungu Baba, naomba ukinipa mtoto, naomba huyo mtoto aje alisimamie kusudi la Mungu katika nchi yangu. Kwa hiyo unaweza kumwomba Mungu akupe kiongozi wa kisiasa, akupe kiongozi wa mahakama, akupe kiongozi wa kisayansi. Wewe lazima uangalie ulimwengu wa roho unataka nini katika majira kama haya. Kwa hiyo kwa mwanamume ni roho, ndio maana nimesema kama ni roho, na nimekuonyesha ile ya jinsi Gabrieli, malaika Gabrieli alivyomwendea Mariamu. Kwa hiyo mwanamume naye pia anapaswa awe na maono, awe na nia, ajue mazingira yake. Na hayo mazingira, hayo mawazo yake na nini, ndio anaenda kuyachomeka kwa Mariamu, kwamba Mariamu, mimi na jambo hili. Sasa siku moja kuna mtu mmoja nilimwambia sisi wote tunatakiwa kuokoka ama kuzaliwa mara ya pili. Jamaa akasema kwa nini tuzaliwe mara ya pili? Nikaambia kwa sababu hatuna uhakika tulizaliwa zaliwaje, hatuelewi baba alitoka wapi, halafu ndio akaja akakutana na mama na sisi tukatokea. Wengi wetu tumetokea tu kama ajali kazini. Ukiangalia huko nyuma Mungu alikuwa hawezi kuweka ahadi ya mtu wa kuzaliwa bila kuzungumza maneno. Alimwambia Ibrahim kwa habari ya Isaka. Kwa hiyo sisi wote tumezaliwa kama vile hatuna ramani. Yaani wazazi wetu walitakiwa kututengenezea ramani ya maisha. Kwa hiyo mume lazima awe na maono ndani yake, awe na utume. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema hivi: maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwamba tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Maanake tulizaliwa katika hali ya maombi. Wazazi wetu walitupata magotini kwa kuomba sana, na ndio maana mambo yote yanaenda vizuri. Nikamwambia kwa hiyo kwa sababu hii ndio maana tunatakiwa tuzaliwe mara ya pili. Mwanamume anapaswa awe na maono. Kwa hiyo nikasema mwanamume ni roho inayobeba nia ya Mungu. Nia ya Mungu. Mungu anayo nia anayotaka ifanyike hapa. Kwa hiyo mwanamume lazima aitafute hiyo nia, na anapoomba kuhusu apate watoto, basi amwombe Mungu apate watoto watakaoibeba nia yake. Nia ya Mungu ni uzima. Uzima ni kitu endelevu, ni kitu endelevu ambacho kipo, kitakuwepo na kitaendelea kuwepo. Yohana 10:10b anasema nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo hiyo ndio ajenda ya Yesu. Umuhimu wa Yesu kuja kwetu ni nini? Tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Unaona, Mungu anamwambia Ibrahimu amtaje Sarai kwamba jina lake ni Sara. Yaani anamwambia Ibrahim, hajamwambia Sara, anamwambia Ibrahim. Ambia Ibrahimu, nataka wewe utamke maneno ya baraka. Mtaje huyu mwanamke kwamba yeye ni Sara, tafsiri yake ni mama wa mataifa, mama wa nchi nyingi, na wafalme wa watu watatokea kwake. Kwa hiyo unaona Sara amehama kuwa mwanamke kiwiliwili mpaka kuwa mwanamke roho, roho ambayo itatuzaa sisi, tutakuwa mataifa mengi na pia wafalme, manake viongozi watatokea kwake. Kwa hiyo nilikuwa nataka uone kwa mwanamume hata Adam kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 20, Adam akamwita mkewe jina yake Hawa, akisema ama akimaanisha huyu ni mama wa wote walio hai, sio mama waliokufa, ni mama wa walio hai. Adam ndio alisema namna hiyo. Kwa maana nyingine, mwanamume anapaswa ambariki mkewe. Niliwapa ile Hesabu 30 kwamba mwanamume anasimama kwa niaba ya mke wake kwenye mazingira yote. Alafu pia mwanamume anasimama kwa niaba ya binti yake kwenye mazingira yote, kama huyo binti yuko nyumbani kwake kwanza. Akishaolewa basi huko alikoolewa ndio anatakiwa apewe baraka. Kwenye Mithali 31, kwenye Mithali 31, kwenye Mithali 31 anasemaje? Ngoja nikusomee hii Mithali 31. Sasa msingi wetu sisi ni neno la Mungu. Kwa hiyo lazima niilazimishe akili yangu ikubaliane na neno la Mungu. Anasema mstari wa 28, wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Kwa hiyo mumewe anamwambia kwamba wewe ni mwema kuliko mabinti wengine ambao mimi nimewaona, au mabinti ni wema, lakini wewe umewapita katika wema. Kwa hiyo nataka uone. Kwa hiyo mume anapaswa aongee maneno chanya, maneno ya baraka. Ndio kitu ambacho Roho Mungu aliniambia siku moja kwamba wewe ndiwe wa kumbariki mkeo, wewe ndiwe wa kumbariki mkeo, wewe ndiwe wa kumbariki mkeo. Kwa hiyo jifunze kumbariki mkeo, jifunze kumtamkia maneno mema. Haleluya. Kwa hiyo mume nimesema kwamba ni roho inayobeba mbegu, na mbegu ni kitu kipana. Mbegu ni kama mtaji, mbegu ni kama chanzo cha kila kitu kilicho chema. Kwa hiyo huyo ni mume. Na sisi wanaume ni lazima tujiombee kwamba Mungu Baba, naomba nifiti kwenye nafasi yangu, naomba nifiti kwenye nafasi ambayo Mungu Baba umenipa, naomba nisimame katika nafasi. Na ngoja nikwambie, kuwa mume ama kuwa mwanaume ni jambo zuri, ni jambo jema. Unaona, kuwa mwanaume ni jambo jema. Kuna vijana wamejibadilisha jinsia ili wawe wanawake, na hayo mambo huwa yanatokea. Na ngoja nifafanue kidogo kwa nini inaweza ikatokea kijana wa kiume akaamua kubadilisha jinsia awe wa kike. Unaweza kukuta huyu kijana wa kiume alikuwa ananyanyaswa sana na baba yake, lakini mama yake alikuwa anamtetea na anamsaidia. Unaona? Kwa hiyo sasa huyu kijana anaanza kuhukumu kwa kuangalia kwamba jinsia ya kiume imenitesa, jinsia ya kike imenitetea, kwa hiyo ni bora kuwa mwanamke. Ndio anachukua hatua nyingine ya kwenda hospitali kwenda kuomba abadilishwe jinsia. Lakini mara nyingi inatokana na kunyanyaswa kisaikolojia. Anafika mahali unakuta mtu anakuwa anampenda mama yake sana mpaka anasema, ah, ngoja bora ningekuwa mwanamke kuliko kuwa mwanamume. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa nataka uone kisaikolojia wanakuwa wamenyanyasika. Lakini ukigundua wajibu wako kama mume na wajibu wako kama mwanamume, basi utamuomba Mungu, utamwambia Mungu Baba, naomba unisaidie, najua kabisa wewe uliniumba mimi kuwa mwanaume, ninaomba niifurahie hali ya mimi kuwa mwanaume, ninaomba niikubali hali ya mimi kuwa mwanaume, ninaomba unisaidie kwa Roho wako ili niyafanye yale uliyokusudia kwa nafasi yangu ya mimi kuwa mwanaume, katika jina la Yesu. Unaona? Kwa hiyo nataka wanaume waone hiyo, lakini pia waone kabisa kwamba kuwa mwanamume ni jukumu ambalo Mungu Baba amewawekea. Tunapoenda kwa habari ya mwanamke, mwanamke naye pia ni roho. Mwanamke ni roho inayobeba uhai. Kwa mfano pale kwenye kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 20 niliposema kwa habari ya Adam, anasema Adam akamwita mkewe jina lake Hawa. Mwanzo 3:20. Adam akamwita mkewe jina lake Hawa kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Neno mama manake chanzo ama asili. Neno baba manake chanzo ama asili. Neno baba manake chanzo ama asili ya jinsia ya kiume. Neno mama manake chanzo ama asili ya jinsia ya kike. Nilikuwa nataka uelewe, baba manake chanzo, mama manake chanzo ama asili, ndio manake. Kwa hiyo Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, maana yake mama wa walio hai. Nataka uone neno hai. Kwa hiyo mwanamke ni roho inayobeba uhai wa mbegu. Neno la Kiingereza linaloitwa, kwa mfano mwanamke anaitwa woman, woman. Lile neno wu, lile W O, maana yake womb, tumbo la uzazi, womb, tumbo la uzazi. Kwa hiyo tafsiri yake ningeweza kusema kwa Kiswahili ni mtu aliye na tumbo la uzazi, afu ila mwanaume ingekuwa ni mtu tu. Kwa hiyo mwanamke ni mtu mwenye tumbo la uzazi. Hawa nimewaambia kabisa maana yake ni mama wa walio hai. Kwa hiyo mwanamke anabeba uhai. Mwanamke anabeba uhai. Na naposema uhai, tuchukulie shamba. Chukulia mwanamume ama mkulima ndiyo mume, shamba ndiyo mke. Kwa hiyo mimi kama mkulima nina mbegu ya mahindi, ninahitaji shamba ama ninahitaji mwanamke. Kwa hiyo kwangu mimi mwanamke ni shamba. Ninaenda ninapanda ile mbegu ya muhindi. Nikipanda Ni sasa na nimelipa shamba ujauzito, alafu linazaa muhindi, unaanza kukua taratibu, unaanza kukua taratibu mpaka unakuja unakomaa na unatoa mahindi mengine. Kwa hiyo nataka uone kwenye ulimwengu wa roho, mwanamke anabeba nyota ya uhai, nyota ya maongezeko. Kwa mfano Yesu kwenye Yohana 15 mstari wa kwanza asema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Sasa kama anamtaja baba, mama ni nani? Mama ni lile shamba ambapo mzabibu umeota. Kwa hiyo mkulima hata kama ana mbegu nyingi za kupanda hawezi kufanikiwa na kupata faida asipoenda kumtafuta mwanamke ambaye ni shamba. Kwa hiyo mwanamke anabeba muujiza wa kuweza kubadilisha mawazo yangu ambayo ninayo. Naweza nikawa nasema natamani sana ninunue vigari vya daladala vitano. Sasa ili hilo wazo liweze kutokea katika uhalisi, ni lazima nimshirikishe mke wangu. Nimwambie mke wangu, natamani sana nianzishe biashara ya daladala. Lakini sasa naenda kumwambia baada ya mimi kumtafuta Mungu na kuongea naye sana, na Mungu ananiambia anzisha biashara hiyo. Kwa hiyo ninapoenda kwa mke wangu kwenda kumshirikisha hilo wazo, ni sawasawa na kwamba nampa mbegu ya kupata ujauzito kwenye wazo la biashara. Na kwa hiyo ninapomwambia lazima nimuamini sana, lazima nimuamini kutoka moyoni kwamba huyu mwanamke atabeba ujauzito wa hii biashara ya mabasi ya daladala. Unaona, kama ambavyo tunampa mwanamke mimba ya kawaida, yeye ndo anaenda kliniki, yeye ndo anaenda hospitali, anaenda anafuatilia mtoto leo yuko mwezi wa ngapi, mwezi wa ngapi, mwezi wa ngapi. Kadhalika hata kama ni biashara inakuwa ni hivyo hivyo, kwamba yeye kama ameaminiwa kwamba bwana, hii biashara nakuachia, na kama ambavyo nakuachia ujauzito, basi yeye mwenyewe ndo atahangaika nao, ataenda TRA kwenda kukata leseni, atarudi, ataenda sijui kuna kitu kwenye chama cha mabasi kinatakiwa, kuna hiki kinatakiwa, sijui kuna stika ya polisi, sijui kunatakiwa fire extinguisher, kunatakiwa vitu gani, gari inatakiwa ifanyiwe service. Huyu mwanamke ndio atakayehangaika. After all, wanawake ndio wanaohangaika na watoto wao wenyewe, ndio utakuta akiamka anampikia uji, anafanya nini, anafanya nini. Kwa ndio Roho wa Mungu aliniambia, mkitaka kufanikiwa hata kiuchumi, waaminini wake zenu. Lakini katika kuamini ni ile kwamba kama ambavyo unamwachia ujauzito na wala haufuatilii ujauzito wala uamki. Hakuna mwanaume anaamka asubuhi anasema hivi, mke wangu leo umelalaje? Ah, unaona nimelala tu, tumbo lilikuwa linauma. Lilikuwa linaumaje? Utakuta akaambiwa tu tumbo lilikuwa linauma, anasema pole. Hafuatilii zaidi. Angeweza kusema linauma wapi? Ah, linauma hapa, ama linauma hapa, hapa linauma hapa. Naona kwa sababu ile mbegu ambayo iko kwenye lile tumbo linalomuumiza mwanamke ni mbegu ya huyu mwanaume, wala sio mbegu ya huyu mwanamke. Ni damu ya upande wa mume. Mwanamke ana mfuko tu ambao ndani yake una nyenzo za kusaidia kikiumbe kikue. Sasa nataka uangalie kimwili namna hiyo. Sasa tuhamie kwenye ulimwengu wa roho, kwamba mwanamke pia anayo roho ambayo ukiwa na wazo la biashara ukaitumbukiza kwenye lile tumbo la uzazi la kiroho, na huyu mwanamke akakubaliana nalo, litaanza kuota, litaanza kuota, litaanza kustawi. Ni muujiza huo huo, ni muujiza huo ndio kitu ambacho Mungu aliniambia. Aliniambia okay, ngoja nikusomee Mithali ile sura ya 31 mstari wa 10 mpaka 12. Anasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini. Imani humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Kwa hiyo kama ambavyo nikiweka mimba kwenye tumbo la mke wangu, naamini kabisa kwamba hataenda kutoa mimba. Kadhalika hata napo, kwa sababu mtoto ni wa thamani kuliko hata hela. Kadhalika ninapomwaminisha kwamba bwana, nataka tuingie mkataba wa kufanya biashara mimi na wewe, lakini nakuomba wewe ndio utasimamia. Huyu mwanamke akishaona mume amemwamini na anajua kabisa hiki ninachokifanya ni kwa faida yangu mimi pamoja na watoto wangu, mwanamke anafanya kwa juhudi. Kwa nini wanawake wanakuwa na mashaka na wanaume zao? Ni kwa sababu Wakiwachunguza wanaona huyu mume haniamini, huyu mume haniamini. Ndio maana unakuta mambo hayaendi. Lakini mwanamume anapaswa amwamini mkewe kama Mungu alivyomwamini Mariamu. Kumbuka Yesu alitoka mbinguni. Yesu ni mbegu iliyotoka mbinguni patakatifu kwenye kiti cha enzi, ikaja ikaingizwa kwa huyu mwanamke ambaye anakaa katika jamii yenye dhambi, jamii yenye vurugu, jamii yenye mateso. Kwa hiyo na Mungu akamwamini Mariamu. Unaona? Kwa hiyo kadhalika na mwanamume pia anapowekeza hata kama ni mabilioni ya hela, kwa sababu mambo mengi yangeweza kutokea. Mariamu angeweza kupata ajali, Mariamu angeweza kufanya kitu kingine chochote na mpango mzima wa Yesu ungeharibika. Lakini Mungu alimwamini Mariamu. Kadhalika na sisi wanaume tunapaswa tuwaamini wake zetu. Sasa sio kwa ajili yako katoto tu katumboni, lakini pia kwa ajili ya miradi na maendeleo ya familia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Hilo ni jambo la msingi. Na jambo lingine ambalo nataka kuongea kwa habari ya wanawake, nimesema mwanamke anabeba uhai wenye matokeo ya kimwili. Yaani mimi naweza nikawa shilingi milioni 1 na kama nataka ifike milioni 10, basi hiyo milioni 1 yangu niichomeke kwenye tumbo la uzazi la kiroho la mke wangu, litazaa. Kama ambavyo mimi naweza nikawa natarajia na mke wangu atabeba mtoto mmoja, na shangaa mbeba mapacha. Lakini mimi mwanzoni mawazo yangu, hata mimba ilipokuwa inaanza kukua, nilikuwa najua kama katoto kamoja. Lakini mwanamke huyu kwa jinsi ambavyo Mungu amemweka kiajabu, anazaa watoto mapacha. Na kuna wengine ambao nimewahi kuona mpaka mapacha wanne. Mwanamke amezaa mapacha wanne. Kuna mahali nisikia alizaa mapacha 8. Unaona? Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema, milioni 1 yangu ambayo iko kama mbegu, iko kama mtaji, nikimpa mke wangu na nikamwelekeza kitu cha kufanya na yeye akakubali akaona ni cha kwake, basi inaongezeka. Kwa hiyo nikasema fikra, mawazo, nia au mipango inakuwa halisi kwa kuhusisha mke katika mambo hayo, katika kila jambo. Mume anapaswa kukubali umuhimu wa mke kwenye kutimiza kusudi la Mungu. Ndio nikaweka neno la Mungu lile Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 38. Kwa hiyo mimi kama mwanamume nisimtathmini mke wangu kwa elimu yake, nisimtathmini kwa maumbile yake ninayoyaona kwa macho, nisimtathmini kwa yale ninayoyasikia kwa watu wanayonieleza kuhusu mke wangu. Mimi napaswa nimwamini mke wangu, na ninapomwamini, kanuni ya kiroho ni lazima nifanikiwe. Hata Ahabu ambaye alimuoa Yezebeli, hatumuoni Mungu akimuingilia kwenye ndoa yake akisema ndoa ivunjike. Na Ahabu akafanikiwa kwa kipindi chote, Yezebeli akimfanikisha kwenye yale alikuwa anayataka, ingawaje ni kwa njia ya giza. Alichokuwa nacho Ahabu kwa ajili ya mke wake, alikuwa anamwamini Yezebeli, na kwa hiyo akafanikiwa katika maisha yake. Nataka uone hiyo kwamba mahusiano haya, kama mwanamume atamwamini mke, basi mafanikio yanakuwa makubwa. Haleluya. Jambo lingine ambalo nilifafanua kuhusu mke, anaweza kuwa na mapungufu kwa mtazamo wetu, lakini haimfanyi yeye kuwa si mwema. Siku moja Roho Mtakatifu aliniambia kitu cha ajabu sana. Akaniambia mapungufu ya mke wangu, yani mimi, akaniambia hivi, mapungufu ya mke wako ni madogo ukilinganisha na uzuri na utajiri niliyoweka ndani yake. Akasema hayo mapungufu ni sawa na usikie almasi iko mahali fulani, lakini pale mahali pana matakataka. Huwezi kusema kwamba haya matakataka unayasukuma huko kwamba siyataki, pamoja na hiyo almasi siitaki. Kwa hiyo akasema acha kuangalia unyonge wa mke wako, angalia wema na uzuri na utajiri ulioweka ndani yake ambao hata yeye mwenyewe haujui. Kwa hiyo wewe nitakuonyesha kwa sababu umeonyesha nia ya kutaka kujua. Kwa hiyo kwa mfano tukimchukua Hawa, Hawa alikosea, lakini haimfanyi kuwa si mke mwema. Sara naye pia alikosea kwa kumshawishi mume wake kwenye Mwanzo 16, mume wake alale na mjakazi ili wapate mtoto, lakini Mungu bado akaendelea kumuona Sara kama mke mwema. Sipora mke wa Musa naye pia alikosea. Alimkatalia Musa asimtahiri mtoto, ingawaje Biblia haijaandika, lakini ukisoma ndio utaelewa. Unaona, Musa atakuwa alimwambia Sipora mke wake kwamba kwenye kabila letu sisi tuna utamaduni kwamba mtoto akifikisha siku ya 8 lazima atahiriwe. Sasa Sipora nafikiri alimkatalia Musa. Musa kwa hiyo kwa kumpenda mke wake na nini akaamua ngoja niache. Mungu akataka kumuua Musa. Ndipo Sipora akakumbuka, akaenda kumtahiri mtoto haraka, akachukua govi akalitupa miguuni pa Musa. Musa akapona, lile pepo lilitaka kumuua likamwacha.
Kwa hiyo naye Sipora alikuwa na changamoto kama hiyo. Mke wa Ayubu alimshawishi Ayubu kwamba amkufuru Mungu, na Ayubu hakufanya hivyo, lakini bado ndoa ya Ayubu na mke wake iliendelea. Halafu pia kanisa kwenye Waefeso 5:25 mpaka 27. Kanisa pia, ngoja niwaonyeshe kitu. Kanisa pia lina unyonge wake. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 27. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kwa hiyo hata kanisa kama mke wa Kristo nalo lina mapungufu yake. Sisi tuna mapungufu yetu. Mimi mwenyewe ni kanisa, mimi ni mke wa Yesu. Kwa hiyo mimi nina mapungufu yangu, na ninaposema kwamba mimi ni mke wa Yesu simaanishi kama wanavyosema mashoga, maana wao wana upumbavu wao, lakini mimi nazungumzia kwa habari ya roho kwamba nafasi yangu mimi kama kanisa nina mapungufu yangu ambayo Bwana Yesu aliwambwa msalabani kwa ajili yangu, ananipenda kwa upendo wa milele. Kwa hiyo nilichokuwa nataka muone hiyo, ni lazima ujue nafasi yako kama mwanamke. Hata kama unampenda sana baba yako usitake kusema ngoja Mungu basi anibadilishe jinsia niwe mwanaume. Kuna mtu mmoja alikuwa namuona kwenye TV na mpaka sasa namuona mara nyingi kwenye kipindi, ni kwamba anatamani awe mwanaume. Anatamani, ni mwanamke lakini anatamani awe mwanaume na anavaa nguo kama mwanaume. Huwa namuona kwenye kipindi fulani cha TV. Anavaa kabisa suruali, anajitengeneza kama mwanaume, anavaa shati na tai na suruali na viatu, anapenda kuwa mwanaume. Unaona? Sasa nataka uelewe kwamba kuwa mwanamke ni jambo zuri, ni jambo ambalo limebeba utajiri wa Mungu, limebeba nia ya Mungu. Kuna raha yake kuwa mwanamke na kuna thamani yake kuwa mwanamke na kuna umuhimu wake kuwa mwanamke. Kwa hiyo lazima kila mtu ajikubali. Baba, niko mbele yako pamoja na watoto wako wote ambao Mungu Baba umenituma niwafunulie siri ya neno lako. Ninajua kabisa kuna mmomonyoko wa maadili ambao unaendelea sasa katika dunia hii ambao Baba unatuharibia mambo mengi. Najua kwamba maovu yetu yanapoendelea sana, Roho wako Mtakatifu anaamua kujiondoa ili kwamba asijihusishe na sisi. Lakini Baba, nakuja mbele zako, ninaomba tusikuudhi kupita kiasi. Ninatubu kwa ajili ya vijana wa kike na wa kiume ambao Bwana kwa njia moja ama nyingine wamefika mahali ambapo ni pagumu sana katika maisha haya. Ninaomba toba, e Bwana. Naomba toba mahali popote ambapo mwanamume amechukia jinsia yake ama mwanamke aliyeko kwenye ndoa amechukia jinsia yake. Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba utakaso katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba ututakase sisi sote e Bwana. Takasa jamii yetu, takasa watoto ambao Bwana umetupa katika jamii hii. Ninatubu juu ya mambo yote kama jamii ambayo tumekukosea Bwana. Wako wazazi wanao waruhusu watoto wao na kuwaachilia kabisa kwamba ni sawa tu kuwa shoga, ni sawa tu kuoa mwanamke mwenzako ama kuoa mwanamume mwenzako. Baba, ninaomba toba kwa ajili ya baba na mama yule. Ninaomba toba kwa ajili ya kiongozi wa imani yule. Ninaomba toba kwa ajili ya viongozi wa kisiasa ambao Bwana wengine wanaona mambo haya lakini wanayaachilia. Ninaomba toba kwa ajili yetu sisi ambao tunakaa kimya na kufumbia macho mambo yanayoendelea katika jamii ambayo ni ya ukengeufu. Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema. Roho Mtakatifu tusaidie kusimama katika kusudi lako. Ninaomba wivu wako e Bwana ufanye kazi katika maisha yetu. Baba, ninaomba kwa ajili ya baba yule aliyeko kwenye ndoa na mama yule aliyeko kwenye ndoa, kwamba yule baba amwamini yule mama. Ninaikataa roho ya kumtesa na kumnyanyasa. Umesema umtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Baba, ninaikataa hiyo roho ya mume kunyanyapaa mke wake. Naikataa roho yoyote ya manyanyaso, hata kama tumewekwa kwamba sisi ni viongozi, lakini kiongozi mzuri sio yule anayenyanyapaa watu. Kiongozi mzuri ni yule anayewaelimisha, yule anayewavumilia, yule anayewaombea. Kwa hiyo ninaomba kwa ajili ya nafasi yetu sisi kama wanaume, Baba, ninaomba tukasimame katika hiyo nafasi kukutukuza wewe katika jina la kwa damu ya Yesu. Na ulionyesha kabisa ya kwamba ikiwa mimi nitapatana na wewe na maisha yangu yakawa yanakupendeza Mungu, utamsababisha hata mke wangu na watoto wangu waweze kunitii. Ninaomba Baba, mahusiano yaliyopo kati ya mume na wewe yakapate kuimarishwa katika jina la kwa damu ya Yesu. Ninaomba kwa ajili ya yule mama ambaye amekuwa na uchungu, amekuwa na maumivu kwa sababu ya matendo mabaya ya mume wake na manyanyaso ya mume pamoja na ndugu wa mume. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba utakaso.
Ninaomba msaidie huyu mama kusimama katika nafasi yake ya kuomba, kama ambavyo uliniambia kwamba mwanamke anaweza akamwombea mumewe mpaka mumewe akarudi kwenye mstari. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naomba nguvu na stamina ya kuweza kuomba kwa ajili ya mama huyu. Baba, ninaomba rehema zako na fadhili zako. Umesema utaigeuza mioyo ya baba ielekee watoto wao na mioyo ya watoto ielekee baba zao. Ninaomba kwa ajili ya moyo wa huyu baba uwarejee watoto wake ambao wanakaa na huyu mama. Naomba lakini mioyo ya hawa watoto impende baba yao, imkubali baba yao katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, wewe ndiwe unayesimamia kanisa. Tukiwa na familia na ndoa njema, tutapata familia njema, tutapata waumini wema. Naomba Baba, anza ndani ya ndoa, anza ndani ya familia, ndipo kanisa itakuwa na msingi mzuri. Ninaomba Roho Mtakatifu, wewe unayefanya mambo yote haya, ukayafanya kwa utukufu wa jina la Yesu. Naomba na kushukuru, amen. Ubarikiwe na Bwana.
Hakika.